Tunampa hapa kocha nafasi zaidi kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji tunampa nafasi zaidi kwa sababu subiri subiri sasa hapa kile, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji hawakutumika.
Aha, ehe, ngoja ngoja, kocha tunampa ewa ewa.
Tunazungumzia nini?
Kocha sawa, kocha unampa nafasi zaidi, unampa muda, si ndio?
Usajili hapo.
Wakafanya ule usajili Yanga, Nabi akaendelea na kile kikosi, msimu ule ukaisha, Yanga akawa champion. Wamefanya usajili tena kwenye klabu bingwa, wakatolewa wapi
Hatua ya kwanza na Al Hilal.
na nani? Maanake Yanga wangekuwa sio stable katika kudefine timu yao, Nabi off ize ize kabisa, Nabi wangeweza kumfukuza. Na katika mitandao mingi, katika redio nyingi, watu wangesema ah, unajua kweli bwana ana muda pale Yanga, kashakaa muda, kaletoa na wachezaji kabisa, kwa nini katolewa? Kauli zingekuwa hivyo, kila mtu angeunga mkono juu ya uongozi, yani kwa nini Nabi kufukuzwa?
Ni kweli, ni kweli.
Lakini Yanga kwa sababu wanajua pia wanachokifanya, wakawa stable. We give kocha time, tunazidi kumpa muda, tunajua wapi tulipo. Sasa hivi siao almost umebaki mguu mmoja tu kutinga fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika. Kama wasingempa muda, kungekuwa na garanti gani kocha mwingine anayekuja labda angefika maeneo haya? Kwa hiyo ukiacha unavyofanya usajili, mpe muda kocha. Wale wachezaji sio maroboti, ni binadamu, wanahitaji kuintegrate, kuingia vizuri kwenye kikosi.
Na
Anahitaji kucoach wale wachezaji hawajawahi kucheza pamoja, ndio wanakutana. Kwa ukiacha unavyosajili vizuri, iwe unasajili vizuri, utaposajili vibaya, I don't know. Ukiacha tu usajili peke yake haitoshi. Mpe muda yule kocha unayomwajiri, tengeneza timu ambayo iko stable.
Ambagile.
Unapobadilisha kila wakati matactician, kocha huyu ana hiki, kocha huyu ana hiki, kocha huyu ana hiki, huwezi tu ukaikochi timu ndani ya miezi miwili afu ikawa boom iko stable, haiwezekani.
Ambagile, hili swala la muda unalizungumzia sana kwa kocha kupewa muda. Kwa hiyo unatuaminisha kwamba kocha akipata muda mrefu katika kikosi, mwaka mmoja, miaka miwili, ndio anapata mafanikio ya mataji.
No, sio guarantee, lakini ni factor ya kumsaidia kocha afanye vizuri. Kwani kuna makocha wangapi wanapewa muda alafu and then kwenye mafanikio, kwa bahati mbaya kabisa ni timu moja tu ambayo ndio inaotoa ubingwa.
Ndio.
Kwa maana hiyo ikitokea sasa hivi hapa pengine labda Yanga atoe ubingwa, maanake timu zote zilizobaki kwenye kombe ya shirikisho wafukuze makocha, kwa sababu mafanikio utakavyo define ni kutoa ubingwa.
Manake katika
Kwa hiyo maana yake ikitokea hapa timu moja kati ya Marumo, Yanga, Aseki pamoja nani USM Alger, ikitokea mmoja wapo akawa bingwa, ina maana hizi timu tatu zingine zote wafukuze makocha?
USM Alger.
Ni kwa sababu tu yule tu kawa bingwa na nyie wengine wote mlifanya usajili? Haiwezekani. Timu lazima kuwe na dynamics, timu lazima ziwe zinaendelea kukua.
Lakini Ambagile, ukitazama mafanikio ambayo Simba wameyapata katika misimu minne mfululizo, wamebadilisha makocha wangapi?
Kwa sio tu usajili peke yake mkai.
Kwanza mafanikio ya ndani.
Ndio umeona sasa msimu huu tu wamebadilisha makocha wangapi?
Wamebadilisha makocha wangapi, lakini pia wametoa mataji.
Almost wamekuwa na makocha watatu msimu mmoja tu,
Wamepita makocha watatu
Yeah.
makocha watatu tu. Yaani una
Lakini misimu iliyopita iliwalipa.
no.
kwenye ligi ya ndani.
Ligi ya ndani iliwalipa.
Kwa hiyo wewe issue hapa ligi ya ndani au kimataifa?
Mimi nazungumzia kimataifa, ndio hoja. Lakini kimataifa kwani si Uchebe alivyoondoka Uchebe akaja Siveni, Siveni alivyoondoka akaja Gomez, Gomez akawafikisha robo finali.
Hatua yao kubwa katika hiyo inawalipa ilikuwa nini?
Robo finali.
Na sasa hivi wameishia wapi?
Kwa hiyo unaamini kwamba kocha ambaye atakaa muda mrefu ndani ya Simba ndio atawafikisha nusu finali?
Kwani nimekwambia hiyo ni guarantee? Nimekwambia tengeneza stable team Pomkai.
Ndiyo maana mimi nasimamia kwenye eneo pia la usajili.
Sikia Ambagile, ani hapo mtabishana na
Usajili peke yake haitoshi Pomkai. Yaani tu wewe ukisajili tu kwamba ni ndo guarantee ya mafanikio.
Wewe unaitaka nusu
mtazunguka sana.
Sikia.
finali alafu unawaleta wachezaji unga unga mwana
Sikia Anwar, sikiliza. Katika miaka 8 hii Mamelodi wametoa ubingwa barani Afrika mara ngapi?
mara moja.
Mara moja
Miaka 8 yote wanafanya usajili wa kufa mtu.
pesa nyingi,
Kwa nini wasitwae kila msimu?
Lakini hawaonyeshi ushindani.
Ngoja sasa. Wewe umekuja ushindani, kwani Simba kufika robo finali sio ushindani?
Ni ushindani.
Sasa je?
Mafanikio yao wanaishia wapi?
Ndio mimi nimekwambia Mamelodi, unajua msimu uliopita waliishia na wapi?
Hebu nikumbushe.
nusu
Nikumbushe.
Waliishia nusu finali. Nusu finali au robo finali? Robo finali, si walitolewa na nani na Petro de Luanda?
haya robo msimu ule
Robo finali na usajili wao wote wa kufa mtu. Si ndio? Kwa ndio nakwambia usajili peke yake haitoshi.
Walichokifanya pia Mamelodi wakisema okay, wait. Kwanza maana walikuwa kwenye benchi la ufundi almost makocha watatu. Wakatoa wote wale, abaki mmoja tu, Rulani Mokwena. Wanataka kutengeneza hiyo stability kwamba wewe ndio our guy, hapo ndo nabaki coach timu kwa taswira yako wewe. Ndio hicho ambacho amempa, na amempa mkataba wa zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo yani sio tu yani ukifanya tu umeweka mabilioni yako ya pesa basi, sio hivyo.
Ambangile sawa, Ambangile tunakwenda vizuri. Ambangile likija kwenye eneo la coaching hapo lazima atahitaji walimu wapewe muda. Yaani hiyo ni hoja ambayo unaisimamia miaka yote.
Na muda pia sio ndo lazima upate mafanikio. Yani lazima utengeneze stable team.
Na usipopata mafanikio sina kuondosha.
Of course makocha wote wanajua duniani, yani ukipewa muda mrefu kwenye timu ukakaa miaka 3, si lazima mnapimana.
Lakini hii Yanga ambayo wakati wanawaleta kina Ikpe tulikuwa tunazungumza, ina maana Yanga uongozi wao haukuwa stable.
Wewe unaona walikuwa stable?